Wananchi wa kijiji cha Msamvu, kata ya Tunguli, wilaya ya Kilindi kutembea zaidi ya kilomita 90 kufuata huduma za afya kutoka Tanga kwenda Morogoro. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdurahmani Abdalla amefika katika kituo cha afya kilichopo kata ya Tunguli kuangalia hatua ya ujenzi ilipofikia, kisha akatoa tamko.
Poteza muda wake, maana yake atakachukua siku nzima au siku mbili nzima afata huduma ya afya tu. Wakati kumbe serikali imeleta fedha hapa kwa muda mrefu toka 2021 mpaka leo. Huu ni ujanja ujanja tu. Ya mpaka umeona kituo hakijakamilika, huu ni ujanja tu unaona hapa. Yaani hakuna kinachoendelea hapa. Na nyinyi mna fedha. Mheshimiwa DC.
Ndio chairman.
Hawa watu DC kuwa mkali. Wasikuchezee. Mheshimiwa Rais amekuamini kwamba hii kazi unaiweza. Rais atafoka kwa kalamu, wewe foka kwa mdomo, ili mambo haya yaende. Kwa sababu chama hiki kilikuja hapa kikaomba kura. Kwa watu kija bana, mkitupa ridhaa tutaondolea changamoto kwenye huduma za afya, tutaleta kituo cha afya kwa karibu ili mpate huduma za afya kwa ukaribu. Leo serikali kama imeleta fedha alafu ikama jengo hakamiliki kwa wakati, mwisho wa siku kinatukanwa Chama cha Mapinduzi. Sisi hatuwezi kukubali ndugu zangu chama hiki katukanwa. Mimi niwaambie, sinaga kupindisha maneno, hatuwezi kukubali. Sasa msisababishe chama hiki katukanwa.
Pia Omari Athmani Mtui ambaye ni mtendaji kata wa Tunguli amesema
ni swala zima la eneo hili lilipo, matilio kufika ilikuwa ni tatizo, lakini pia ilikuwa kipindi cha mvua za vuli, kwa hiyo kufika kwenye eneo hili ilikuwa ni shida sana kwa upande wa mawe, kokoto na pamoja na mchanga. Lakini pia changamoto nyingine kubwa ilikuwa ni swala zima la maji. Swala zima la maji, wananchi wa kata hii ya Tunguli wanabeba maji kwa kichwa na yanapatikana mbali kidogo kama kilomita 3.
Hata hivyo, kwa upande wao baadhi ya wananchi wanaopata athari hizo wameweza kuzungumzia kero zao.
Omba serikali itusaidie kwa ajili ya kukamilisha hili jengo ili vifo vipungue, kwa sababu jengo ikikamilika tunajua kabisa mambo yatakuwa vizuri na watu tutakuwa tunahudumiwa karibu. Kwa hiyo tunaomba serikali itutazame kwa jicho la huruma kabisa. Tunapata shida, watu wanakufa, wajawazito, watoto. Kwa hiyo tunaomba serikali itutazame.
Mama anapotaka kujifungua huwa tunapiga masafa marefu kufuata huduma, ambayo masafa hayo yanatusababishia vifo vya wajawazito pamoja na watoto. Tunaenda masafa marefu kwenda vijiji vya jirani, wilaya jirani, Gairo, Morogoro, mahali ambapo ni parefu kiuchumi, watu wanahatarisha maisha kutokana na hali duni ya maisha. Ukitaka kusafiri kwenda kutafuta hiyo huduma, inabidi uandae hela ya kutosha zaidi ya 100,000, kitu ambacho mwananchi hawezi kuwa na uwezo kama huo.
Kiongozi wa kijiji na serikali yake ya kijiji mnatuletea matatizo ya migogoro ya ardhi. Mwisho wa siku DC analaumiwa, mwisho wa siku mkurugenzi analaumiwa kwa kuuza ardhi ovyo. Alafu mnatuambia mwakani tuwarudishe kwa viongozi hawa. Hatuwarudishi hata kama wapendaji watu hawa. Kuna watu wamepewa mpaka ekari 100, eka 200, eka 1000. Huo ni nyuma taratibu, kwa sababu hata kama ndege kwa mkutano wa kijiji ndio umeamua, hamwezi kutoa zaidi ya eka 50. Zaidi ya eka 50 inoamua ni halmashauri yenyewe, ofisi ya mkurugenzi na madiwani wake. Lakini mko watu wapo ardhi kiolela. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, fuatilia na kamati ya ulinzi wa usalama, wale wote waliopewa ardhi kinyume na utaratibu, ardhi hiyo irudi serikalini ili tuondoe migogoro hii ya ardhi. Haiwezekani tukafumbiana macho ndugu zangu. Chama hiki ni chama cha kuwatetea wanyonge. Chama hiki ni chama cha kuwapigania wale ambao wanaonekana wao wako chini, wako duni. Ndio kazi ya chama hiki ndugu zangu. Hatuwezi kukubali. Kwa hiyo kila aliyehusika kunyakua ardhi ya serikali Kinyume na utaratibu awajibike.
Lakini wapo wale ambao walishirikiana na watu waovu wakasimamia kuuza ardhi bila kushirikisha wananchi. Kama wapo, mkurugenzi wa uchaguzi anasema watupishe. CCM oye! Watupishe. Tunataka viongozi waadilifu wanaofanana na kasi ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nikiripoti kutoka chumba cha habari, mimi ni Anna George wa SAVP TV.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.